Mambo vipi Tanzania, mimi ni Linus M Patrick, CEO wa Kids Generation. Na Kids Generation sasa hivi tupo mwaka wa 4 tukiwa tunafanya kazi hii ya kuhakikisha tunatoa habari na kuhusiana na masuala mazima ya haki na ustawi wa mtoto, au tunaweza kusema ustawi na haki za mtoto. Sisi Kids Generation tumejikita katika kuhakikisha tunazungumzia swala la haki na ustawi wa mtoto kwa ujumla. Tuzungumzie mambo mengine, lakini tunadili na masuala hayo. Lakini ukiwa na shida sehemu nyingine tunaweza tukakusaidia. Na leo bila kupoteza muda, ninataka niwashirikishe kitu kimoja kati ya vitu ambavyo vinamletea shida mtoto asiweze kupata haki zake za msingi na ustawi wake, ni swala zima la migogoro katika familia. Familia zilizo nyingi unakuta kuna maelewano hafifu au hamna maelewano kabisa kati ya baba na mama. Ile hali ya baba na mama kuwa na ugomvi wa mara kwa mara, kuzozana, ile kutumia lugha ambayo sio nzuri, umekuwa hatari sana kwa watoto. Kwa sababu mtoto akiwa mdogo, akiwa anaona ule ugomvi au hali ambayo iko pale nyumbani, inakuwa inamuingia katika akili yake. Na kipindi cha mtoto akiwa mdogo ni kipindi ambacho huwa ana adapt tabia. Yaani zile tabia ambazo anaziona kwa wazazi wake na ndizo hizo hizo ambazo anaenda nazo. Kwa hiyo ile hali ya kuwa na ugomvi, matatizo matatizo kila mara kwa mara, baba na mama hawaelewani, wanatumia lugha mbaya, kila muda wanagombana, wanapigana, ni njia mojawapo ambayo inaweza kumsababisha mtoto asiweze kuwa anapata haki zake za msingi. Tuseme kwa mfano mtoto ameenda shuleni, ametoka, mmeamka asubuhi, ninyi mmeanza ugomvi baba na mama, kabla hajawaelezea shida au mambo yanayohusiana na shule, tayari ninyi mpo kwenye migogoro yenu au masuala yenu ambayo huenda sio rafiki kwa mtoto au ambayo mngezungumza mkiwa peke yenu, lakini mmeongea mbele ya mtoto. Kwa hiyo baada ya kuambia kitu gani ambacho anahitaji, mahitaji yake ya shule, mwisho ataondoka bila kuwa na mahitaji na ataondoka akiwa kichwani ana mawazo mengi. Kwa hiyo anafika shuleni huku akiwa anajifunza, anawaza, nyumbani nimeacha migogoro, nimekuja shuleni huku masomo sielewi vizuri, hata nikirudi nyumbani nitawezaje kuwaelezea wazazi kwamba niko katika hali hii, hali hii na hali hii. Kwa hiyo itakuwa mbaya. Na ugomvi, kuna ugomvi mwingine unakwenda kabisa unachukua wiki nzima au siku tatu, wazazi baba na mama hawaelewani. Kwa hiyo hii hali inamsababishia mtoto kumharibu kisaikolojia. Sisi kama Kids Generation tumelifanyia uchunguzi wa moja kwa moja na kupitia katika mashirika na takwimu za Umoja wa Mataifa. Mimi sitoi takwimu, siongei kitu bila kukifanyia uchunguzi. Takwimu hizi zipo mpaka Umoja wa Mataifa. Ukienda pale ukaandika UN habari utaweza kusoma. Lakini sisi tunakusogezea karibu ili uweze kutambua kwamba migogoro, nyie wazazi au walezi mna wajibu au ni wajibu wenu kuhakikisha mnazuia migogoro ambayo inaweza kusababisha hatari kwa mtoto. Hii imeenda mbali mpaka imehusisha watoto wenyewe. Mtoto anakuja nyumbani anaambia baba, nilikuwa naomba kalamu. Baada ya kumpatia kalamu au ukazungumza naye, unaanza kumuuliza maswali mengi, kalamu natumiaje na nini na nini, kumbe wewe mwenyewe ndio ufuatilie. Kwa hiyo ile inamwathiri mtoto kisaikolojia na inamsababisha asiweze kusoma, asiweze kufikia malengo yake hapo baadaye. Lengo la kuhakikisha mtoto anapata haki ni ili baadaye ajitegemee. Mtazamaji ambaye unafuatilia utakuwa una ushahidi tosha kwamba sisi maisha ambayo tumeyaishi, baadhi unaweza kukuta haki zetu hatukupata au tumezipata lakini hazikuwa katika utaratibu, au kuna wengine hawakupata kabisa mpaka leo wangekuwa watu fulani lakini wanajuta kwa sababu ya hali ambazo wamepitia. Aidha wamelelewa na watu ambao sio wazazi wao, au wamekutana na migogoro na shida mbalimbali. Wengine wamezaliwa wazazi hawajawakuta kabisa, wengine wazazi wamelelewa na wazazi wa pande moja. Kwa hiyo wamejikuta katika matatizo mbalimbali. Lakini wewe ambaye umebahatika kuwa na watoto sasa hivi, hakikisha unafuata hizi taratibu ili mtoto wako baadaye aje awe msaada kwako na jamii kwa ujumla. Lakini msisahau kusubscribe na kulike na kucomment katika ukurasa wetu wa Facebook ambao ni wa Kids Generation, lakini kupitia katika ukurasa wetu katika akaunti yetu ya YouTube tumeandika Kids Generation TV. Fungua pale utazame video mbalimbali zinaweza kukujenga na kuweza kukufanya ubadilike wewe kama mzazi, na mshirikishe na mwenzako. Namba ya kuwasiliana na sisi ni 0742 6675 18. Nikwambie sina la ziada, nikutakie muda mwema, lakini migogoro katika familia iweze kuzuiliwa na Mungu awabariki sana. Niwatakie muda mwema na majukumu mema. Nawapenda, tukutane wakati mwingine. Mimi ndiye Linus M Patrick, CEO wa Kids Generation. Wasalimie watoto, waambie nawapenda sana. Muda mwingine, bye.